Ni mwakilishi wa mkurugenzi wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, Dr. Deogratias Rwezaura akikabidhi mkuu wa gereza la Kwitanga viliba vya kuotesha miche hiyo, ambapo mkuu wa gereza SSP Dominic Kazimil alibainisha ni lini wataanza kugawa miche kwa wakulima.
Kwenye jemineta pale kuna miche 265,000. Kimsingi ilitakiwa iwe tayari mwezi wa sita, lakini kwa sababu wakati mwezi wa sita itakuwa ni kipindi cha kiangazi, hii miche itaanza kugawiwa mwezi wa 10.
Mwakilishi wa mkurugenzi wa TARI nchini Dr. Deogratias Rwezaura na meneja utafiti wa mazao TARI Godfrey Joseph wamesema mbegu ya TENERA inaleta mapinduzi makubwa ya uzalishaji mafuta ya mawese nchini.
Kwa mfano sasa hivi utakuta mkulima anapata tani 1.6 kwa hekta, lakini hii miche ambayo tumezalisha sasa hivi keshaenda kwa mkulima itapata tani 6 au 7.
Kwa mbegu tulizozalisha ni mbegu zaidi ya 1,500,000. Mbegu ambazo tumeziotesha mpaka sasa hivi ni milioni ambazo ziko zinaoteshwa ni 1,026,000.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alizindua rasmi mapinduzi ya kilimo cha chikichi mkoa wa Kigoma Agosti 2018 na baadaye Februari 2019 alitangaza gereza la Kwitanga, Ilagala na kikosi cha 821 JKT Bulombora kuwa vituo vikuu ambavyo kwa kushirikiana na TARI watazalisha mbegu, miche, kugawa kwa wakulima na kutoa elimu. Jacob Ruvilo, AzamNews, Kigoma.